Daniel Kariuki, KTN.
Now, opposition politics in Mount Kenya region continue to gain traction, with Fred Matiang'i leading the Jubilee Party supporters in a high-profile tour of Nyeri County, aimed at consolidating support in the area. Matiang'i, who is the deputy party leader of Jubilee and the party's presidential flag bearer, kicked off his visit by officially opening the party's Nyeri County offices, a move designed to reinforce the party's grassroots network and reassert its presence in the region that has, in recent years, been a political battleground. Clement Masombo has the details.
Jubilee's presidential candidate Fred Matiang'i was in Nyeri to open county party offices, coming a day after opening party offices in Nyandarua. Matiang'i later addressed a public rally.
Eti munasema namna gani? Eti namna gani?
In his address, Matiang'i positioned himself as a key contender within the opposition, asserting that he is the most suitable candidate to challenge President William Ruto.
Nimekuja hapa kuhakikishia kwamba niko tayari mimi kuanza kufanya hiyo kazi na ninaielewa, na nyinyi sitawaangusha wananchi wa Nyeri. Tutapanga hii kazi twende mbele.
The former Interior CS boasted of his leadership experience and well-known track record in various government ministries. Matiang'i added that he will work closely with other opposition leaders.
Vile mnajua Jubilee, sisi tumeungana na wale wengine katika upinzani. Tuko katika United Opposition. Na hapo United Opposition tuko pamoja na DCP na Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Na sisi kama Jubilee, kama wale wengine, presidential candidate wetu ni Fred Okengo Matiang'i, na atakaa na wale wengine watupatie mtu mmoja ili tuweze kutoa kamutu kanaitwa Kasongo. Harambee!
The rally also saw allies come out strongly in support of his visit, with former Nyeri Town Member of Parliament Ngunjiri Wambugu dismissing claims that leaders must seek permission from regional political figures before holding events in central Kenya. His remarks appeared to be a direct response to former Deputy President Rigathi Gachagua, who has previously maintained that he should play a hosting role for political activities in the region.
Mimi nataka chama yetu ini guarantee ita protect hawa candidates. Kuna watu walikuwa wamesema Jubilee imekufa. Mkiangalia Jubilee imekufa. Jubilee imekufa. Si tuko? Si lazima uletwe na mtu. Huku si lazima uletwe na nani? Kura tuko nazo. Kanatea. Na tutakupatia. Na tutakupatia direct. Hatutakupatia kwa mtu mwingine.
Clement Masombo, KTN.